Habari za wakati huu mpenzi mfuatiliaji wa channel ya Benson Online TV. Katika siku hii ya leo tunakwenda kuangalia dalili za mtu mwenye msongo wa mawazo. Dalili za mtu mwenye msongo wa mawazo, stress au depression, zinaweza kuwa za kihisia, kimwili na kitabia. Hizi ni baadhi ya dalili za kawaida. Dalili za kihisia inaambatana na huzuni za mara kwa mara. Lakini pia dalili za kihisia zinaambatana na kukosa hamu ya kufanya mambo unayoyapenda. Dalili za kihisia zinaambatana na kujiona huna thamani au kuwa na hatia isiyo na sababu. Dalili ya kihisia inaambatana pia na kukosa utulivu, hasira au kuchanganyikiwa kirahisi. Dalili za kihisia zinaambatana pia na wasiwasi na hofu iliyopindukia. Dalili ya pili ambayo nayo pia imegawanyika katika aina tano ni dalili za kimwili. Dalili za kimwili zinaambatana na uchovu mwingi wa bila sababu za msingi. Dalili za kimwili pia zinaambatana na kukosa usingizi au kulala kupita kiasi. Dalili za kimwili zinaambatana na kupungua au kuongezeka uzito ghafla. Dalili za kimwili zinaambatana na maumivu ya kichwa au mwili bila sababu za kiafya. Dalili za mwili zinaambatana na mapigo ya moyo kwenda kasi au kuhisi kukosa pumzi. Lakini pia ziko dalili za kitabia ambazo nazo pia ziko katika makundi matano. Dalili za kitabia zimeambatana na kujitenga na marafiki au familia. Dalili za kitabia zimeambatana na kutumia pombe au dawa za kulevya kama njia ya kukabiliana na hali. Dalili za kitabia zinaambatana na kupoteza umakini na kumbukumbu. Dalili za kitabia zinaambatana na kushindwa kutimiza majukumu ya kila siku. Lakini pia dalili za kitabia zinaambatana na mawazo ya kujiua au kuumiza nafsi. Jichunge sana unapopitia msongo wa mawazo, stress au depression. Dalili hizi jitahidi kuwa makini nazo. Dalili za kihisia, dalili za kimwili na dalili za kitabia. Zingatia mawazo ya kujiua au kuumiza nafsi yako. Hizo ni moja ya dalili za mtu mwenye msongo wa mawazo. Kwa haya na mengine mengi, usisahau kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe ili uwe miongoni mwa watakaopata makala kama hizi na zingine za kimichezo na burudani pindi zinapotokea. Asante na uwe na wakati mwema.